Hivi karibuni taifa lilikumbwa na msiba mkubwa wa aliyekuwa katibu wa kwanza wa Ikulu chini ya utawala wa rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Paul Sozigwa. Mwandishi wa MCL Matukio Kalunde Jamal amekutana na Mzee Suleiman Hega, mmoja wa watu walikuwa karibu sana na marehemu Mzee Sozigwa, na akatoa kumbukumbu ya jinsi anavyomkumbuka rafiki yake huyo aliyetangulia mbele za haki. Mzee Hega kwanza anaelezea alipokuwa iliyokuwa Redio Tanzania Dar es Salaam wakati
Katika matangazo yetu ya pamoja, mimi na Paulo Sozigwa, nakumbuka sana zile siku kabla ya uhuru, zinakaribia kupatikana uhuru. Alikuja waziri wa makoloni hapa nchini, anaitwa Ian MacLeod, marehemu maskini. Kwa hiyo Sozigwa na watangazaji wengine wazungu walikuwa Karimjee Hall wanatangaza matokeo ya majadiliano kati ya Mwalimu Nyerere na msafara ule wa Waingereza kuhusu uhuru wa Tanganyika. Na mimi nilikuwa na mwenzangu marehemu Stephen Mlatie, tumefungiwa studio ili watu wasiweze kuwasiliana na sisi. Tumefungiwa kwa sababu tulikwisha pewa maelezo yote yale na mpaka tarehe ya uhuru na nini. Kwa hiyo walikuwa wakiogopa tukitoka nje huenda tukawaelezea watu wengine. Na kwa hiyo Sozigwa alikuwa Karimjee Hall, na mimi nilikuwa hapa nani studio za TBC pamoja na marehemu Stephen Mlatie. Ilikuwa ni matangazo mazuri sana, kwa sababu matangazo hayo kwa mara ya kwanza yalikuwa yakisikilizwa na mamilioni ya Watanganyika kwa wakati mmoja. Kila mmoja ataka kujua nini hatima ya Tanganyika baada ya Ian MacLeod kuzungumza na Mwalimu Nyerere. Sasa wanakutana mara ya mwisho, wanazungumza nini? Kwa hiyo ilikuwa ni matangazo, alitoa matangazo mazuri sana.
nje ya kazi. Suleiman Hega ameelezea vipaji alivyokuwa navyo Mzee Sozigwa.
Yeye mwenyewe alikuwa mchezaji mpira, alikuwa anapenda mpira, kwa hiyo pia alikuwa mtangazaji wa mpira, ameshiriki katika utangazaji wa mpira. Sozigwa alikuwa mtu wa kanisa pia. Mara nyingi pale ofisini, hata akiwa ofisini kwake wakati mwingine anakumbuka mambo yale, utamkuta akiimba pengine anasoma Biblia na nini. Halafu alikuwa mwanasiasa mzuri tu Sozigwa, ameshiriki sana katika maamuzi mazito mazito ya kisiasa.
Katika kumbukumbu nyingine, Mzee Hega anarejea mambo yalivyokuwa wakati wa vita dhidi ya Uganda katika harakati za kumwondoa aliyekuwa dikteta wa nchi hiyo Idi Amin.
Sozigwa nimeshirikiana naye sana katika harakati zile za mapambano za kumwondoa Idi Amin. Tulikuwa na matangazo yetu pale ya lugha ya Kiswahili, lakini pia ya lugha mbalimbali za Uganda. Kwa hiyo kulikuwa na mazungumzo, kulikuwa na taarifa za habari kila siku na kwenda hewani katika idhaa ya Kiswahili na pia idhaa ya Kiingereza. Kwa hiyo wakati huo Sozigwa yuko alikuwa anashirikiana nasi sana kuratibu shughuli zile. Mpaka mwisho wa mapambano yale mwaka 1979 nakumbuka. Sozigwa alikuwa bado yuko pale. Baadaye tena ndio akapewa uhamisho kwenda zake Ikulu mwaka huo wa 79, na nafasi yake kama mkurugenzi ikachukuliwa na David Wakati.